Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe dhambi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Ona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena.
Tuombe. Asante Baba mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, mtume na kiongozi kuanzia masaa asubuhi, umekuwa pamoja nasi muda na wakati huu tunapoelekea vipindi kingine. Tunaomba ukawe pamoja nasi ukafungua bongo zetu, yale yote tunaenda kufundisha iweze kuweka katika akili zetu. Hata pale tutapoendelea na vipindi vingine, Baba mbinguni, tunaomba utakuwa pamoja nasi na kila jambo tutakalolifanya ukaruhusu tukafanya sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba machache tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme amina.
Pale juu mlimani Goligotha, Mauti, shetani kashindwa milele. Ni upendo wa ajabu kabisa, Mungu kumtoa mwana wake afe kwa ajili ya dhambi zetu, tusamehewe tuwe huru. Yesu kalipa deni langu mimi nawe kwa damu yake ya thamani. Wote wamwaminio na kumpokea tapata uzima milele. Yesu kalipa deni langu mimi nawe kwa damu yake ya thamani. Wote wamwaminio na kumpokea tapata uzima milele.
Makambi ya Chome Sekondari 2026. Bora nasikia kwa wanakwaya wenyewe tu, wenyeji sauti zenu ziko chini sana. Makambi Chome Sekondari 2026. Jamani, jina la Bwana litukuzwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa uwepo wake wa kuwa nasi tangu asubuhi mpaka kufikia jioni ya leo. Na katika vipindi vyetu vya jioni tutashughulika sana na neema ya Mungu inayookoa. Na kwa siku ya leo niombe kila mmoja wetu awe na Biblia yake, na kwa sababu ya ufinyu wa muda unaweza ukaisoma wewe mwenyewe na ukajiandaa kujibu swali ambalo nitakuuliza. Na hivyo ni vizuri ukasoma ili usije ukajibu tofauti. Na fungu tutakalolisoma ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5, na tutasoma fungu la pili mpaka fungu lile la 4. Ufunuo sura ya 5 fungu la pili mpaka tufike fungu la 4. Na ili usipate shida sana, ni kuruhusu usome na rafiki yako, walau mshare watu wawili, ili kusaidiana na mwingine ambaye miwani inakuwa shida. Na hiyo ni dakika moja tu tunayotumia kwa kusoma mpaka 2. Ufunuo sura ya 5 aya ya 2 kufikia ya 4. Naamini ya kwamba mmemaliza kusoma. Sasa swali linakuja, Ni kitu gani muhimu kuhusu hiki kitabu ambacho muhusika amekiona? Au nisome kwanza. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sauti kuu, nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu na wala kukitazama. Ni kitu gani kiko ndani ya hiki kitabu mpaka kinafanya mtu analia? Siri ya ukombozi wa mwanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Neema ya Mungu iokoayo. Na jioni ya leo tutashughulika na kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na fungu la 2. Neno la Bwana linasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, sema nasi tena katika jioni ya leo. Gusa bongo zetu zipate kukuelewa. Kwa dakika hizi chache za jioni, zitufunulie kwa kina neema yako na jinsi inavyofanya kazi katika maisha yetu. Nitumie sasa kama upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Swali letu lilihusiana kabisa na umuhimu kuhusu hiki kitabu, na Biblia imeweka bayana juu ya jibu la swali ambalo nimeliwasilisha kwenu. Kwanza, hiki kitabu kina kumbukumbu ya ukombozi wa jamii ya wanadamu kutoka katika utumwa wa Shetani. Na hivyo anatafutwa msomaji wa habari ya ukombozi wa jamii ya mwanadamu kutoka katika utumwa wa Shetani, anakosekana. Na huyu anapokosekana, Yohana anasema nikalia. Haiwezekani akosekane mkombozi nikashangilia. Lakini jambo la pili, hiki kitabu kinaonyesha ushindi wa hakika wa Mungu juu ya dhambi. Namna ambavyo mwanadamu ambaye ameanguka dhambini, namna ambavyo anaweza akawa mshindi, si kwa sababu ya nguvu na uweza wake mwenyewe, lakini namna ambavyo Mungu anamfanya mwanadamu kuwa mshindi. Na jambo la tatu, hiki kitabu kinafunua wokovu ulio kamili. Wokovu ulio kamili. Lakini jambo la nne, hiki kitabu kinatangaza bayana ya kwamba mateka wa dhambi wanaweza kuachiliwa kutoka katika gereza la mauti kwa uchaguzi wao tu. Swala la wokovu ni swala rahisi endapo umechagua. Na haiwezekani ukakufikia tu ikiwa hujachagua. Na wewe nikwambie lililo kubwa zaidi, shida sio dhambi na shida sio Adamu, ya kwamba Adamu alianguka. Adamu alianguka ni kweli, lakini Baba alileta Mwokozi.
Mbingu kwa sababu ya Adamu, lakini mbingu inaweza ikakosekana kwa sababu ya kumkataa Mwokozi. Dhambi iliingia, ni kweli, lakini Mungu hakunyamaza dhambi ilipoingia. Dhambi ilipoingia alileta Mwokozi. Na ndio maana katika kitabu hiki kinatangaza kabisa habari ya mateka wa dhambi, namna wanavyoweza kuachiliwa kutoka katika gereza la mauti kwa uchaguzi wao tu. Ukimchagua Mwokozi kuna wokovu, na ukichagua vinginevyo kuna kukosa wokovu, bila kujalisha alichokifanya Adamu, kwa sababu hatuokolewi kupitia Adamu, hatuokolewi kwa jina la Adamu, lakini tunaokolewa kupitia Mwokozi ambaye Baba alimtoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na ndio maana Daudi anaandika katika Zaburi ya 40 kwenye fungu la 7 na la 8 akisema, ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gogo la chuo, nimeandikiwa. Na anasema, kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Furaha haiji kwa kufanya ninavyotaka. Furaha haiji kwa namna ninavyopenda mimi, lakini inaweza kunifikia furaha timilifu kwa kuyafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Yaani haijalishi nitaimba nikiwa na tabasamu la pekee, kama nitaimba nje ya aliyenikomoa na aliyenifia, siwezi kufikia furaha timilifu. Na nasikiliza, maandiko matakatifu yanamfunua Mungu anayejali na anajali sana swala la wokovu wa mwanadamu. Na wakati mwingine ninapenda kuambia kuokolewa ni rahisi mno, maana Baba anajali. Na kama asingejali kusingekuwa na haja ya kumtoa mwanawe. Lakini kwa sababu ya kujali kwake anamtoa Yesu Kristo ili mwanadamu aliyeanguka dhambini awe huru na Kristo abebe maumivu ya mwanadamu. Na sikiliza, nafsi zote za uungu zilishikamana katika kazi ya kumrudisha au kuwarudisha watu katika muunganiko wao na Muumba wao. Ina maana ni shughuli anayoifanya Baba, shughuli anayoifanya Mwana, na ni kazi ya Roho Mtakatifu kuhakikisha ya kwamba mwanadamu aliyetengana na Baba anarudisha mahusiano. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wewe unaposhughulika katika kula na kunywa, unaposhughulika na shughuli zako, yeye Baba, Mwana na Roho wanashikamana katika kuhakikisha ya kwamba huyu mwanadamu ambaye ameanguka dhambini anarudishwa aweze kuunganika na Muumba aliyemuumba. Si mseme amina jamani? Nasikia nikwambie katika jioni hii, kwa ajili hiyo Yesu akazingatia upendo wa Mungu unaookoa. Aliuzingatia huu upendo wa Mungu unaookoa hasa alipotangaza yeye mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na aya ya 16, akitangaza akisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Unaweza ukafikiri kidogo hili juu ya huu upendo wa Mungu.
Kubwa kwa huyu mwanadamu ni ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa nisikilize, Biblia haijasema ili wanaume, haijasema ili mwanamke, haijasema ili Mpare, haijasema ili Mchaga. Baba anatangaza, anasema aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee.
Amina.
Haijalishi ya kwamba yeye ni wa kabila gani, haijalishi ya kwamba yeye ana levo gani, iwe ni tajiri, iwe ni wakati, iwe ni maskini, iwe ni mjane, iwe ni mgane, iwe ni wanandoa, iwe ni kijana, iwe ni binti, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Tunaweza tukawa mbali kidogo. Sikia, Baba anasema hivi katika ile sura ya Mwanzo, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tufanye mtu. Na anapokuja kwenye swala la ukombozi, anatangaza, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo wokovu sio wa wachache, ni wa kila mtu. Wokovu sio wa Wapare pekee, ni wa kila mtu. Wokovu sio wa Wajita pekee, ni wa kila mtu. Wokovu sio wa wazungu pekee, ni wa kila mtu. Hitaji linalohitajika ili kila mtu amwaminie. Amini.
Amina.
Haleluya. Amini. Hata unapoungama dhambi, amini ya kwamba amesamehe. Acha kuungama dhambi na kuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi uliyoungama asubuhi mpaka jioni unawaza. Na sikia nikwambie, ni tabia anayoifanya adui ya kukukumbusha mwenendo dhambi ulizoungama. Haya, sikia nikupe siri. Anapokukumbusha mapungufu yako na dhambi zote ulizoungama, msimamishe Yesu mbele. Sema ni kweli, lakini Kristo alinifia. Haleluya. Ya, ni kweli ila umechelewa, maana Baba alimtoa mwana kwa ajili ya dhambi, na kwa sababu ya Kristo mimi ni mshindi na dhambi hainitawali tena. Usiwe mtumwa, tumekombolewa. Haleluya. Na ni neema ya Bwana. Nasikiliza hili, elewa ya kwamba Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kwenye aya ya 8 analieleza vizuri hili. Naomba tulisome hili fungu katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na aya ya 8. Sikia kile ambacho neno la Bwana linasema. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, Biblia inasema hivi, 4 fungu la 8, anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni nini? Ni upendo. Na sasa sikiliza, yeye ambaye ni upendo, ambaye huyu Mungu anajifunua ya kwamba yeye ni upendo, elewa, anaufikia, ananifikia, anakufikia wewe na mimi katika upendo wake wa milele.
Amina.
Akili zetu zinaweza zikawa na kikomo, lakini hebu tulia kwa sekunde chache, halafu tembea katika safari yako ya maisha, halafu ufikie umilele. Hivi umefika tayari? Upendo wa huyu Mungu kwako na kwangu ni upendo usio na kikomo.
Wakati wewe unatembea barabarani, yeye bado anakupenda na anakutazama kana kwamba uko peke yako duniani, hakuna mwingine. Nabii Yeremia anapoandika, akaandika neno kubwa sana katika ile sura ya 31 na lile fungu la 3 la kitabu cha Yeremia. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana alinitokea zamani. Bwana alinitokea lini? Zamani. Akisema, na nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Haleluya. Nimekupenda kwa upendo wa namna gani? Wewe katika matope ya dhambi, katika tabia yako hii isiyofaa, katika mwenendo huu ambao haufai, anasema nimekupenda katika upendo wa milele, na kwa sababu nimekupenda katika upendo wa milele, nimeingia gharama ya kukukomboa wewe kwa kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari. Upendo wa Baba umetupelekea kukombolewa katika tabia mbaya. Si mnajua hata katikati ya wanafunzi kuna wanafunzi ambao tabia sio nzuri. Katika hiyo tabia mbaya, Baba anatangaza, anasema nimekupenda katika upendo wa milele.
Amina.
Inawezekana walimu wamechukia sana na wamekuchukia kwa sababu ya tabia yako mbaya. Baba anasema huyu ni mwanangu, ninampenda, nimempenda katika upendo wa milele. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye hapa jamii imemchoka. Inawezekana kuna mtu hapa ambaye mwenendo wake umekuwa ni mbaya kwa jamii. Jamii inatamani laiti angehama na kutoweka. Huyo mtu wa namna hiyo, Baba anasema ninakupenda katika upendo wa milele, na anasema ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekuvuta kwa fadhili zangu. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Nasikiliza hii. Upendo wake unabidisha na kumfanya kila mtu awe na uhai na uhuru wa uchaguzi. Unaweza ukamchagua, halazimishi. Unaweza ukamchagua au vinginevyo, halazimishi. Nasikia Yohana anaandika katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na aya ya 20. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20. Umefika hapo? Biblia inasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye anayetangaza kwamba nimekupenda katika upendo wa milele. Yeye anayetangaza ya kwamba ndiyo maana nimekufuta kwa fadhili zangu. Yeye ambaye neema yake inakuweka na inaniweka mimi huru, anatangaza akisema nimesimama mlangoni ninabisha. Kabla hatujaenda mbali, tuulizane maswali. Kwa nini Yesu aseme nimesimama mlangoni? Eti kwa nini Yesu aseme nimesimama mlangoni? Hii ni jibu. Na amesimama kwenye mlango na mlango hauko wazi sasa. Kwa maana nyingine, Yesu amefungiwa mlango, na amefungiwa mlango asiingie. Na ndio maana nakwambia swala la Ni uchaguzi. Unaweza kuamua kumfungulia na unaweza ukaamua usimfungulie. Anasema nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta kwa fadhili zangu. Na Yesu anatangaza, anasema kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda nini? Ulimwengu. Na baada ya kuupenda ulimwengu amenitoa mimi Yesu, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini sikiliza, siwezi kuokoa nisipofunguliwa. Nimesimama mlangoni nabisha, nikifunguliwa nitaingia. Kwa lugha nyingine, Yesu amefungiwa mlango. Yuko muumini hapa ambaye amemfungia Yesu mlango. Yuko mwanakwaya hapa ambaye amemfungia Yesu mlango. Yuko mzee mmoja hapa ambaye amemfungia Yesu mlango. Yuko mwanafunzi ambaye amemfungia Yesu mlango. Na Yesu asingefungiwa mlango, asingesimama na kusema nimesimama mlangoni nabisha. Na kama mlango ungeachwa wazi, asingekuwa na haja ya kubisha, angepita moja kwa moja. Lakini kwa sababu mlango umefungwa, anasimama anasema nasimama mlangoni nabisha. Hata hivyo ninamshukuru, maana mlango ukifungwa unaweza ukapita, lakini yeye anasema sipiti, nimesimama mlangoni ninabisha. Yeyote aliye ndani akisikia na kufungua, nitaingia kwake. Haleluya, nitaingia. Na hata hivyo namshukuru, maana yeye anajali. Katika sehemu ambayo mlango umefungwa, yeye hapiti. Yeye anapita mlango mmoja baada ya mwingine, imefungwa lakini anagonga. Na mtu akisikia sauti, Yesu Kristo yuko tayari kuingia kwake. Yesu Kristo yuko tayari kufanya makao. Yesu Kristo yuko tayari kula pamoja na wewe. Yesu Kristo yuko tayari kunywa pamoja na wewe. Yesu Kristo yuko tayari kuwa mshauri wako katika kila hatua ya maisha. Akifunguliwa mlango, neema ya Mungu iokoayo. Sasa nisikie, tunapomaliza, ninatamani hii ni baba. Sikiliza nikwambie, tumekombolewa. Haleluya! Ni uchaguzi wako jioni ya leo. Na bado sikia nikupe habari njema. Ili mradi Baba ameruhusu jioni hii tuwe hapa, mlango wa rehema uko wazi kwako. Na pale unapomchagua Yesu jioni ya leo, yeye yuko tayari kukupokea. Sasa nisikie hivi, nikuambie, kuna watu watabaki kwa sababu ya kututazama katika maisha ya zamani, maana wao walikariri ile sukari ulioiba. Hawakumbuki damu ya Yesu Kristo jinsi ilivyokuvuta upate kutubu, na hawajui ni lini uliungama, hawajui ni lini mwenendo wako ulipobadilishwa na Kristo. Kwa hiyo wakitegemea ni yule wa miaka ile, Kristo alishakubadilisha. Jioni ya leo mimi namchagua Yesu, namfungulia Yesu mlango wa moyo wangu. Haleluya! Na uweka wazi mlango wa moyo wangu, Kristo apate kuingia, Kristo afanye makao, Kristo atawale, Kristo azime tabia zote mbaya, Kristo azime mambo yote ambayo hayafai, yeye awe mtawala wa moyo wangu. Unajua, Adamu na Hawa walitenda dhambi, wakamkimbia Mungu, wakamkimbia Mungu, wakajificha.
Lakini walipokimbia na kujificha, Baba akadhihirisha upendo wake kwao, akaacha mengine yote. Ninamuona kwa imani akitembea, jua likiwa linapunga, Adamu akiwa amejificha ili Mungu asimuone. Baba anaita Adamu, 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 uko wapi? Pamoja na kuitika ya kwamba niko huku nimejificha, sikiliza nikwambie, Baba anatengeneza mahusiano mapya kati ya mwanadamu aliyemkimbia apate kumrejea Baba aliyemuumba. Jioni hii Yesu anakuita kama alivyomuita Adamu alipokimbia, na anakutaja kwa jina lako, wewe fulani fulani, uko wapi? Na yuko tayari kukupokea, yuko tayari kufanya makao ndani ya moyo wako, yuko tayari kuleta sura mpya katika maisha yako, yuko tayari kukuongoza maishani. Jioni hii ninatamani kuuliza swali hili: ni wangapi wanasema nilisikia sauti ya Yesu ndani ya moyo wangu na niko tayari sasa kumfungulia Yesu Kristo aweze kuingia na kufanya makao ndani ya moyo wangu? Kama ni shauku yako ya kuweka mlango wa moyo wako wazi ili Kristo aingie ndani yako na afanye makao, nikualike usimame tunapokwenda kuomba. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Niite tena wito mwingine jioni ya leo. Inawezekana unausikia mguso wa Yesu ndani ya moyo wako na unatazama kabisa ya kwamba kwa kweli ninahitaji uhusiano wa karibu sana na Baba. Ikiwa ni shauku yako hiyo kwamba ninahitaji kurejesha mahusiano upya na Baba, nishikamane na Baba kikamilifu, tembea usogee mbele tunapokwenda kuomba. Wazi ajabu uliachwa wazi kwangu.
Asante kwa upendo wako wa pekee sana. Asante kwa sababu hatukustahili kupendwa na wewe. Tulishaiacha njia. Kama ni dhambi tulishaanguka dhambini. Ninakushukuru maana dhambi ilipoonekana ndipo upendo wako ulipokuwa juu zaidi ya dhambi. Jina lako na litukuzwe sana. Jioni ya leo tumekufungulia mlango wa mioyo yetu. Kila mmoja aliyeko hapa na mioyo yetu tumeikaza kukutazama wewe. Na kwa kuwa umetupenda katika upendo wa milele, na kwa kuwa umetuvuta kwa upendo wako, naomba Yesu ufanye makao ndani ya kila mmoja. Dhambi isiinue kichwa chake tena, tabia mbaya isiinue kichwa chake tena, maana Kristo wewe unatawala mioyo yetu. Sasa ongoza maisha yetu ili tukawe nuru na ulimwengu ukakuone kupitia kuishi kwetu. Katika mkutano huu jioni ya leo, mianzo mipya ya maisha ikaonekana, sura mpya ya maisha ikaonekana, ili Kristo kila mtu duniani ajue hakika unakaa ndani yetu. Naomba uponye wagonjwa walioko hapa. Naomba Baba waponye watu wanaougua. Mwenye presha apone, mwenye sukari apone, kila ambaye ana changamoto yoyote apone kwa jina la Yesu. Naomba ulete amani mahali ambapo hakuna amani.
Amen.
Yeye ambaye hana amani, wewe ambaye ni chanzo cha amani, uliyeahidi kabisa, ukituahidi ya kwamba amani nawapa, amani nawaachieni, naomba amani yako ingie kwa watu wako, ili wewe ukatukuzwe kupitia amani hiyo. Sasa tupatie jioni yenye amani, tupatie mafunuo mengine ya kesho, tupatie ulinzi katika usiku mzima. Wanachome sekondari wote wabarikiwe, walimu wabarikiwe, matechara wabarikiwe, kila mmoja kwa nafasi yake abarikiwe, maana Kristo umeingia ndani ya mioyo yetu. Wapendwa mkutano, Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana awabariki mwingiapo na mtokapo, tangu sasa na hata siku zote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.